We know what has been happening there. And it's not many people, it's only one person who is letting us down. Now, one person cannot make such an operation go anyhow. We have to deal with him. We can work without him, and he can also move away so that we can clean up the illicit brews menace. We cannot allow only one person in a court to joke around with our cases. And we are not going to entertain it anymore. Ile shida mahali iko ni ya watu wanapewa fines kidogo. Hiyo ndio one of the weakest link. Wengine wanaenda pale wanawachiliwa. Hata hajatake plea inakuwa charge sheet itakuwa registered. Na hiyo ndio vitu nakwambia tumecomplain na zinakuwa addressed. Na hatutakubali mtu kuintimidate officers. Kwanza mimi nikipata hapa Kiambu County, wewe unajua tu. Siwezi kubali mwananchi yote kuintimidate my officers. Wacha officers wafanye kazi. Jana iko watu wameenda pale Ruiru wakapiga officers yangu mawe wakati walikuwa wanakamata hizo kesi za pombe. Nimesema hiyo mtu hakuna hatafungua hiyo bar. Tutamkamata mpaka yeye mwenyewe ainue mkono. Akifungua tuko na yeye. And we are not going to entertain anybody obstructing officers wakifanya kazi ama kupiga officers. An officer is an officer. You should respect not only the uniform but the government. We are not going to entertain that nonsense. Ati unakamatwa na pombe huko unapiga nduru, watu waanze kupiga maofficers mawe. Hiyo pombe tunaibeba hiyo bar mzima, na huyo mtu akifungua kila siku tutamshtaki. Hatutachoka, hata kama anaenda kotini anawachiliwa, tutampeleka kotini mpaka ainue mkono. And we are not going to relent on them. For this time we are going for the key ones, the key drug dealers. Those are the ones we want to deal with so that we can clear this menace. And also urge our courts, let them be very tough with these guys. We have only one court within Central Province which has fined a drug dealer 15 million. We want also the fines within this area, and also if it's in jail term, let them jail them for many years, because we take them to court within no time, they are back to us because of the little fines which they are being awarded. So there is no way we shall win this war unless we work as a team. That is on the side of the ODPP office, the judiciary, and we as a National Police Service and the NGAO. That is the only way we are going to clear this menace. But if we are lenient on these guys, they continue destroying our children. I think alone for the last 2 days, we have been able to recover a total of bangi, 200 brooms, which is worth 600,000. Then we recovered 300 rolls, as you have seen there. Then which were worth 15,000, and processed bangi also, which was worth 36,000, and also chang'aa, that is 300 liters of chang'aa, whereby 17 persons were arrested. For the bangi, 16, I mean 16 people arrested, and the counterfeit, we also arrested five people. In total, it's worth 915,000 Kenya shillings, all the recovery which has been done by Thika sub-county. In the whole county now, going back to the whole county, we have been able to pour, that is chang'aa and other illicit kangara, worthy 3,000 liters, and the total quantity of liquor netted was 3,152,281 liters. The fines which we got out of that was 2,847,500 Kenya shillings. On dangerous drugs pia in the whole county, a total number of 104 people arrested. Number of males arrested, that is 100. Watu wanakunywa kupindukia. Mtu anakunywa mpaka hawezi endesha gari, anachukua gari. Tuko na those, ile tunaita road safety seminars, kujaribu kuongea na wao. Wale ambao wanaendesha magari wakiwa walevi wanakamatwa na kupelekwa kotini. Siku hizi tuko na pia ile kitu wananusia, ile ya kuvuta pumzi. Tunawapima hapo hapo, na kama alikuwa anaendesha gari akiwa mlevi, apart from kumshtaki na ile makosa ya careless driving, dangerous driving ama reckless driving, pia wanashtakiwa na hiyo makosa. Na pia tunataka kuangalia ni maeneo gani ambayo itatengwa ya kuuzia hizi, I mean pombe, na pia ni masaa gani pombe itakuwa inauzwa. Si ati ukiamuka pombe ndio breakfast, jioni kabla ulale hiyo ndio breakfast, asubuhi badala ukunywe subu unatoa roko na pombe. Hiyo hatutakubali anymore. Kama watu mmesikia nikisema wa bangi, sasa kama huyu wa Githunguri ako na four previous conviction, huyu ako na kama three previous conviction. Okay, huyu Akanunga ako na conviction mingi mingi, na yeye ndiye amekuwa ametusumbua, tumemkamata, tukikamata akikaakaa jela anatoka.
Hii ya barabara the same, wale wako na makosa mingi tuna attach hizo charge sheet wakati tunapeleka kotini, tuna attach na tunaandikia magistrate kwamba huyo ni notorious, kama ni driver ama ameshtakiwa mara kadhaa. Na apart from that one, tuko na ile ya kurevoke on driving license, inakuwa revoked for sometimes, ama pia cancellation of the driving license.